Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na sasa tukipitisha kidogo macho katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti ambayo yametufikia magazeti ya leo weekend, Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 7 2018. Mwananchi wameandika hazina tunayojivunia. Tanzania yaongoza nchi nyingine Afrika Mashariki kuachiana madaraka kikatiba na viongozi waliostaafu waheshimiwa, kuheshimiwa. Na kuna picha za marais wastaafu na waliopata kuwa mawaziri wastaafu. Rais Magufuli aonyesha mfano kwa kuwaita Ikulu kwa ajili ya mashauriano jinsi ya kuendesha nchi. Ni habari iliyopewa uzito katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine inasema jinsi timu ya ushindi CCM 2015 ilivyopanguliwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Ajali Mbeya za mshusha cheo kigogo wa polisi akiwa eneo la ajali. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Maisha mapya ya msanii Mandojo kutoka kumiliki nyumba mpaka kuishi store. Utapata kwa kina habari hii kwa kina katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwananchi. CAF na polisi wapishana madai ya Mtatiro kukamatwa. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Ni hayo katika ukurasa wa nyuma unaoandika habari za kimichezo. England kufuta unyonge leo, ni swali hili. Ni hayo mambo ya kombe la dunia. Na Kim Poulsen awacha TFF njia panda, Kagere na Salamba kuendeleza moto hiyo kesho. Habari kamili katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Nipashe wanaandika Mbeya tena, lori la saga Noa, watano wafa papo hapo, ni siku chache tu baada ya ajali ya Mbalizi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Kumbukwe pia ni ajali iliyotokea muda mfupi baada ya waziri mpya, naweza kusema, wa Wizara ya Mambo ya Ndani kutembelea katika eneo hilo. Haya, kitenge batiki vyapigiwa debe kuvaliwa bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ni hayo. Na Lugola awashusha vyeo maafisa. Habari hii pia inajitokeza katika magazeti mengine. Na vijana wasio na ajira wafurika kwa Makonda. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa nyuma, England Sweden mechi ya rekodi, na makocha watabiri itakuwa mechi ngumu, huku kila upande ukijipanga kusonga mbele. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Habari Leo, kubwa liopewa uzito hapa ni mbinu za utafiti twaweza zatiliwa shaka, limeandika gazeti la Habari Leo Jumamosi leo. Na katika picha anaonekana waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama akimsikiliza naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Stella Manyanya akitoa maoni kwa afisa wake wa kodi ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA Chama Siriwa, wakati viongozi hao walipotembelea banda la TRA katika maonyesho 42 ya Sabasaba. Jinamizi la ajali la jikita Mbeya, habari kamili katika ukurasa wa pili. Lugola ashusha vyeo makamanda, habari kamili katika ukurasa wa pili. Ufaransa yatangulia nusu fainali, na habari ya kimichezo inaendelea katika ukurasa wa nyuma. Na Simba yapangiwa vibonde, ukurasa wa nyuma utaipata kwa kina habari hiyo. Na kocha Prujim kutuangalia sura. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Ni hayo kwa ufupi, na sasa niangazie magazeti yanayoandika habari za michezo pekee. Kubwa lilopewa katika lililoangaziwa katika gazeti la Bingwa, Kigogo anasema Simba si kichaka cha makocha. Ndio habari kubwa iliyopewa uzito hapa. Uongozi wa Simba umejishtukia juu ya utajiri juu ya stahili yao ya kuajiri makocha. Habari hii kwa kina inaendelea katika ukurasa wa pili. Na Shishimbi aliamsha dude Yanga Sports Club, kwa kina habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ambayo imetrend sana si tu katika magazeti na pia katika mitandao ya kijamii ni habari ya kifo cha mtoto Patrick. Na gazeti hili limemwandika akisema Muna adai aliolewa na Peter akiwa na ujauzito wa miezi miwili wa Castro. Muna Love huyo, kauli yake baada ya kifo cha mwanaye. Ukurasa nyuma, hatari Varane apindua rekodi iliyodumu Kwa miaka 52. Utaipata kwa kina habari hii kwa kina katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Jamani, Ronaldo yupo serious na Juventus. Kwa kina habari hiyo utaipata pia katika ukurasa wa nyuma. Nyota England wahimizwa kupambana leo. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Bingwa. Sport Leo, Mwanaspoti hawa. Mradhi sio Sport Leo. Mwanaspoti umeandika Kagere Yondani, ngoma ni nzito. Na habari nyingine ni bye bye Brazil, Neymar apandishwe ndege Ufaransa dhidi ya Ubelgiji nusu fainali, Ronaldo achafua hewa. Nini kimetokea? Mambo yote utapata katika gazeti la Mwanaspoti leo. Na dau la Mbelgiji la watisha Msimbazi, habari hiyo kwa kina katika ukurasa wa ndani gazeti la Mwanaspoti. Na katika ukurasa huu pia kombe la dunia, ratiba leo Jumamosi, Sweden dhidi ya England saa 11 jioni, ndio habari mjini leo. Haya, na ukurasa wa nyuma Mwanaspoti wameandika wamekwisha hao, Neymar nje, nusu fainali ni Ufaransa na Ubelgiji. Ni hayo yaliyopewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Champion wanasema wachezaji Yanga waoga minoti. Mo achelewesha mkataba wa kocha mpya Simba. Habari hii kwa kina katika ukurasa ndani gazeti la Champion. Yanga Sports Club wamwandalia Manji mapokezi kabambe. Na mwili wa mtoto Patrick kuwasili Dar lini? Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa ndani gazeti la Champion. Na ndani Dante kesi safi. Sasa ni full kicheko. Hayo kwa kina katika gazeti la Champion ukurasa mbele na kurasa za ndani. Ukurasa nyuma, Brazil out kombe la dunia ndio habari iliyokuwa imepewa uzito hapa katika ukurasa nyuma gazeti la Champion. Na Man United yajipanga kuzuia dili la Ronaldo Juventus. Beki wa Urusi hajui lugha ya Kirusi. Haya, ni hayo kwa ufupi katika magazeti ambayo yamekuwa yamenifikia hapa studio kwa leo. Nimefikia mwisho wa mapitio ya magazeti haya. Muda mfupi tutakwenda kuangazia habari zilizokuwa kuu, baadhi ya habari zilizokuwa kuu na zikawa gumzo katika magazeti ya wiki nzima inayomalizika leo. Mimi ni Faraja Sendege, endelea kuwa nami katika Morning Trumpet. Asante kwa kuwa nasi.